Baada ya kuzinduliwa rasmi kwa kamati ya kuchunguza tuhuma za ulanguzi wa viungo nchini kutokana na madai ya uuzaji wa figo yaliyohusisha hospitali ya Mediheal, Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen amejitokeza na kuhakikishia Wakenya kuwa serikali itachukulia hatua wahusika iwapo madai hayo yatathibitishwa kuwa ya kweli.
That task force has been established because it's a specialized area. And out of the investigations of the task force, we are confident that the truth will come out.
Waziri Murkomen amesisitiza umuhimu wa kubuniwa kwa kamati ya kuchunguza tuhuma hizo, akibaini kuwa yatakayofichuliwa na kamati hiyo yatatoa mwelekeo wa kesi hiyo na kusaidia katika kuendeleza uchunguzi.
Once the truth comes out and points out to acts of culpability, or if the task force points out areas of weaknesses so far as organ transplant, once we know the truth, we go to the bottom of this issue, definitely we will now be guided on how to respond to these issues going forward.
Wakati huo huo, Murkomen amesisitiza umuhimu wa kuzingatiwa kwa usalama wa wagonjwa, akitoa wito kwa mahospitali kuchukua hatua zitakazoimarisha usalama, ikiwemo kuwekeza kamera za CCTV ambazo husaidia katika uchunguzi.
Our recommendation from the security sector is that there should be no hospital without CCTV. A few years ago, almost 7-8 years ago, during the Jubilee administration, the president then requested many business community to help by installing CCTV cameras, even in their own business premises, because they help in security issues. So there is no reason why public hospitals and private hospitals should not have those cameras. They really help us in terms of investigation.
Haya yamejitokeza katika ziara ya kiusalama katika kaunti ya Machakos, Waziri Murkomen akiahidi kukabiliana na baadhi ya changamoto zinazoshuhudiwa katika maeneo hayo, ikiwemo unyakuzi wa ardhi, wizi na uharibifu wa mali ya umma na uuzaji wa pombe haramu.
Most of the squatters that are giving us problems in Machakos is basically squatters that are procured and transported and paid to occupy private and public land with the intention of grabbing it in the end. Alcohol abuse and adulterated alcohol in this area is also still a big challenge, and it is an issue that we continue dealing with, but a lot of progress has been made.
James Mwangi, Undugu TV.